Na mabadiliko ya baraza jipya la mawaziri nchini Ethiopia yaliyofanywa wiki hii na Waziri Mkuu Abiy Ahmed yamepongezwa na wanaharakati wa haki za wanawake nchini humo. Waziri Mkuu Abiy katika mabadiliko hayo aliteua mawaziri 20 na 10 ya hao ni wanawake na baadhi yao wamepewa wizara muhimu. Wizara ya Ulinzi kwa mara ya kwanza itaongozwa na Aisha Mohamed ambaye awali kabla ya mabadiliko hayo alikuwa waziri wa ujenzi na pia aliwahi kuongoza wizara ya utalii. Bi Mohamed anatokea katika mkoa wa maskini wa Afar ambalo ukame ni jambo la kawaida katika mkoa huo. Baraza la awali lilikuwa na mawaziri 28 ambapo ni wanawake watano tu walikuwa wakishika nafasi za uwaziri. Mabadiliko haya ni moja ya mfululizo wa mageuzi ambayo yametekelezwa na Abiy tangu achukue madaraka mwezi April. Baadhi ya hatua ambazo waziri mkuu amechukua tangu ashike madaraka ni pamoja na kumaliza miongo miwili ya mzozo na nchi jirani ya Eritrea na kuachia huru wafungwa wa kisiasa na kuyakaribisha nyumbani makundi ambayo yalipigwa marufuku na kutangaza mipango ya kubinafsisha viwanda vikubwa ambavyo vilikuwa vinamilikiwa na serikali.
Obviously, the presence of these ministers is powerful. For the first time in history, young girls will see 10 women taking oath and being ministers, being known as ministers, and that matters a lot.
Kwa hakika kuwepo kwa wanawake hawa mawaziri ni nguvu. Kwa mara ya kwanza katika historia, wasichana wadogo wamewaona wanawake 10 wa kila kiapo cha wadhifa wa waziri.
But that is not the most important part of it. The foundation for that is creating a free and fair environment for everyone to freely participate in politics, because oppressive environments will exclude.
Wao kujulikana kama mawaziri, hilo ni jambo jema sana, lakini hilo sio muhimu sana. Msingi ni kujenga mazingira huru na ya haki kwa kila mtu kushiriki kwa uhuru katika siasa.